Unatazama Urejesho TV, tunayafikia mataifa. Urejesho TV.
Shalom shalom, ndugu mtazamaji wetu wa Urejesho Television, ninakukaribisha katika kipindi hiki kizuri ambacho utasikiliza fundisho hili, na ninaamini fundisho hili litakusaidia na litakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina yangu naitwa Reverend Anna Nyaga, ninampenda Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu. Niko katika studio za Urejesho kukuletea somo linalosema ya kwamba jinsi ya kuitunza miujiza. Jinsi ya kuitunza miujiza. Mtazamaji wangu unayenifuatilia kupitia Urejesho Television, naomba uambatane pamoja nami ili mwisho wa fundisho hili nitakuombea na ninaamini unaenda kupokea muujiza wa papo kwa papo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kitabu cha Luka 11 mstari wa 21 hadi 22 nitasoma. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anye silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu mwenye nguvu, unapopokea muujiza, ina maana umetolewa katika ufalme wa giza, umeingizwa katika ufalme wa nuru. Sasa usisahau ya kwamba kuna mapambano, usisahau ya kwamba kuna vita ambavyo umetolewa katika ufalme wa giza. Ulikuwa huna mtoto, mtumishi wa Mungu amekuombea ukapata mtoto. Usisahau ya kwamba mapambano yameisha. Kumbuka ya kwamba mapambano bado yanaendelea. Umeombewa ukapata mume. Usisahau ya kwamba ulipopata mume usiende ukakaa raha mstarehe nyumbani ukasema ya kwamba namshukuru Mungu nimebarikiwa. Haujabarikiwa bado. Hapo ndipo vita vinavyoanza. Kwa hivyo fuatilia somo hili na ninaamini mwisho wa fundisho hili utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakikisha hapo chini ya skrini yako kuna namba za simu zinapita. Niandikia kwamba muujiza, muujiza, muujiza mara tatu, na hakikisha ya kwamba unaniandikia kwamba unatufuatilia au unatusikiliza kupitia kaunti gani. Ambatanisha pia na sadaka yako, naye Mungu wa mbinguni atakubariki kwa jina la Yesu. Miujiza ya Mungu ni kitu cha thamani kubwa. Kitu cha thamani kubwa kinahitaji matunzo, vinginevyo kitaharibika au kuibiwa. Shani ya udongo inahitaji uangalifu mkubwa, la sivyo itavunjika. Chumvi inahitaji kutunzwa ili isichanganyike na kitu kingine na kuharibika. Hii inatuonyesha ya kwamba miujiza ya kimungu ni vitu vya dhamana sana ambavyo vinahitajika kutunzwa. Umeombewa ukapata kazi, usiende ukalala. Kumbuka ya kwamba mwanzo wa muujiza ndio mwanzo wa vita. Usiende ukalala nyumbani ukasema namshukuru Mungu nimepata mtaji wa biashara. Au hujapata mtaji wa biashara. Anza mapambano, anza vita. Shetani halali, shetani hasinzii. Wewe unapolala, shetani yuko kazini. Kwa hivyo kitu kinachoitwa miujiza ni kitu cha dhamana sana. Hakikisha kwamba unakitunza. Umeombewa ukapata mtoto, usiache maombi. Umeombewa ukapata mume, usiache maombi. Nimekutana na watu wengi sana ambao wameombewa makanisani wakapona. Pale kanisani kwangu kuna kaka mmoja hivi tulimwombea akapona ukimwi. Baada ya kupona ukimwi, yule kaka akaondoka kanisani. Alipoondoka kanisani, ule ukimwi ukaenda ukarundi. Aliporudi akaanza kusema, mtumishi wa Mungu, nyinyi ni watumishi wa uongo. Nikamuuliza, kwa nini sisi ni watumishi wa uongo? Nikamuuliza ilikuwa kuwaje? Akaniambia mliniombea nikapona ukimwi. Nikamuuliza baada ya kupona ukimwi ulifanyaje? Akasema baada ya kupona ukimwi niliondoka. Nikamwambia hapo ndipo ulipokosea. Mahali ambapo umepatia muujiza, mtazamaji wangu, usiondoke pale. Umeombewa na mchungaji wako ukapata kazi, usiondoke katika yale madhabahu. Yale madhabahu ndio yaliyobeba kazi yako. Yale madhabahu ndio yaliyobeba neema ya ndoa yako. Usiondoke katika hiyo madhabahu. Unapoacha hiyo madhabahu, umeacha muujiza wako pale. Kwa hivyo, ndugu mtazamaji wangu unayenifuatilia kupitia studio za Urejesho, ina maana ya kwamba watu wengi wameombewa wakapata magari. Umeingia kanisani hauna magari, ukaombewa ukapata magari. Usiondoke katika yale madhabahu. Unapoondoka katika yale madhabahu, unaacha muujiza wako katika ule madhabahu yale. Kwa hivyo vitu vinavyoitwa miracles zinahitaji kutunzwa. Miujiza ipo makanisani. Hata leo nitakapokuombea utapata muujiza, lakini dumu katika ule muujiza, usitoke nje. Umeombewa Pata kazi, usiache ile madhabahu, usiache maombi. Unapoacha maombi, ila neema inaondoka. Nimekutana na watu wengi sana wanalalamika, ni kwa sababu kile kilichosababisha upate mume umekiacha. Kama umekiacha, akipo tena. Ile neema iliyokusababisha upate mtoto umeacha. Kwa hivyo mtoto anakuwa ni kisirani, mtoto anakuwa afai, mtoto ni matusi, mtoto ni magonjwa, kwa sababu ile madhabahu ilikuwa inamsustain haipo tena. Ndugu mtazamaji wangu, ukiombewa ukapata muujiza, usiache ule muujiza, shikilia ule muujiza, shikilia ule mtumishi. Mtumishi yule ni chanzo, ni chemichemi za kukupatia miujiza mingi. Umepata muujiza wa kwanza, unaondoka mtazamaji wangu, unaenda wapi? Tulia pale pale, shikilia hapo hapo. Baada ya hapo utaona mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Hivi ndivyo ilivyo pia miujiza ya Mungu. Wengi wamepokea miujiza lakini haikudumu, mpaka wakadhani kwamba miujiza ya Mungu haidumu. Kumbe hawakuja na hawakujua namna ya kuitunza. Tusipojua jinsi ya kuitunza miujiza tunayoipata kutoka kwa Mungu, ni rahisi kumpa shetani nafasi ya kuiba na kutuacha tukiwa hatuna kitu. Kwa hivyo unapopokea muujiza, usisahau ya kwamba umeingia katika mapambano, umeingia kwenye vita. Biblia inasema ya kwamba pepo amtokapo mtu, pepo yule haendi mbali, anakaa pembeni, anaangalia, je, kuna nafasi? Na anapopata nafasi, Biblia inasema ya kwamba mapepo saba huwa wanaingia. Umeombewa ukapata mume, shetani yuko pale, anachokoza ndoa yako, anachokoza mume wako. Mume wako tu akitoka nje ya ndoa, ndoa yako imeisha. Nini kinaosababisha ndoa yako iishe? Neema iliyosababisha upate ule mume umeiacha. Kuanzia leo usiache hiyo neema, shikilia hiyo mafuta, shikilia hiyo huduma. Ulikuwa mtumishi ukaolewa, usiache kumtumikia Mungu. Ulikuwa mtoaji ukaolewa, usiache mama kumtumikia Mungu kupitia utoaji. Katika hiyo neema ya utoaji ndio muujiza wako ulipo, na ndio utakaoshikilia watoto wako, ndio utakaoshikilia ndoa yako, ndio utakaoshikilia huduma. Kwa hivyo kile kilichosababisha uwe vile ulivyo, usikiache, usikisahau. Kwa hivyo miujiza ya Mungu inapatikana kabisa kabisa, na miujiza ile ni ya kudumu. Mungu hawezi akakupa kazi alafu akakunyang'anya kesho. Huyo sio Mungu. Ina maana wewe baada ya kupata kazi ulilala. Wewe baada ya kupata mume ulikaa nyumbani, kwa sababu mimi ni mama wa nyumbani, sipati kazi, sifanyi kazi tena kwa sababu umepata mume. Hapana, kupata mume sio kukaa. Kupata mume ni kuanza vita vingine vya kupambania ndoa yako, kupigania ndoa yako. Kwa nini ndoa yako imevunjika? Angalia chanzo ya kwamba umeanza na maombi, umeendelea na maombi, umefika katikati umeacha maombi, umefurahia maisha. Mume wako amefanikiwa na magari, mume wako amefanikiwa na biashara kubwa, anasafiri nchi za nje, wewe unapewa chochote unachokitaka. Sasa umemwacha Mungu. Unapomwacha Mungu, naye Mungu anakuacha. Kwa hivyo miujiza ya Mungu ipo na miujiza ya Mungu inapatikana. Kwa hivyo uwezekano wa mapepo kurudi baada ya kutoka, kuna uwezekano mkubwa sana, ndugu mtazamaji wangu, ya kwamba mapepo yanaweza yakakutoka na mapepo yanaweza yakakurudi. Kama utasimama kwenye mwanya, kama utasimama kwenye nafasi, mapepo yataingilia ndoa yako, mapepo yataingilia watoto wako. Kwa nini watoto wako wameacha shule? Walianza vizuri, walikuwa wanafanya vizuri sana shuleni. Leo hii ni sarakasi. Leo mtoto hataki kwenda shuleni. Nimeona mtoto mwingine wa mheshimiwa kule kwetu Dar es Salaam amejilipua. Kwa sababu gani? Neema iliyosababisha yule mtoto aanze kusoma haipo tena. Ndugu mtazamaji wangu, neema ishikilie sana. Uwezekano wa mapepo kurudi baada ya kupokea muujiza upo mkubwa sana. Naomba uendelee kunifuatilia. Chini ya skrini hiyo kuna namba za simu zinazopita. Andika miujiza, miujiza, miujiza mara mbili, alafu hakikisha unatuandikia, unatufuatilia au unatupata kupitia kaunti gani. Sisahau ya kwamba naitwa Reverend Anna Nyaga, niko hapa studio za Urejesho kukuletea fundisho hili, na Mungu wa mbinguni atatubariki wote. Luka 11 mstari wa 24 hadi 26 utasoma ukienda nyumbani kwako. Katika mstari hii Yesu anatueleza kwamba pepo mchafu amtokapo mtu hutafuta mahali pengine pa kupumzika au pa kuingia. Asipoona mahali pengine pa kuingia kwa wakati huo husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Ina maana shetani haendi mbali. Shetani anacheza karibu na maisha yako. Shetani haendi mbali, Anasema ya kwamba anapotoka anakaa karibu na wewe ili apate nafasi. Sasa na wewe ndugu mtazamaji wangu, umepata kazi, mtazamaji wangu umelala. Sasa unategemea nini? Unategemea biashara iendelee? Haiwezi kuendelea, kwa maana neema ambayo inatakiwa isustain hiyo biashara haipo tena. Lakini neema ile iliyokupatia hiyo biashara, utakaposhikilia hiyo neema, biashara yako na kuhakikishia utakuwa bilionea. Kwa nini watu wanafilisika? Wanaanza vizuri, wanaendelea vizuri, lakini wanamalizia vibaya. Ni kwa sababu mwanzo wako ulikuwa ni maombi, ulipofika mahali ukafanikiwa, ukamwacha Mungu. Wewe mtazamaji wangu, umefanikiwa, chanzo chako kilikuwa ni kumtolea Mungu. Ulikuwa unasimama na watumishi wa Mungu. Leo hii hausimami na watumishi wa Mungu. Hicho ndio chanzo cha kuanguka kwa maisha yako. Hiyo ndio chanzo cha wewe kuleta furugu katika familia yako, kwa sababu kile kiliokuwa kinakushikilia, yule mtumishi alipokuwa anaomba, yule mtumishi uliokuwa unampa sadaka, ulikuwa unasupport vipindi vya redio, ukafika mahali ukaacha, neema ile nayo ikaondoka. Kwa hivyo miujiza ya Mungu, kuna uwezekano mkubwa sana ukapata muujiza, mtazamaji wangu, na muujiza ukaondoka. Kama utaacha ile neema iliyokupatia huo muujiza, kuna uwezekano mkubwa sana mapepo yaliyokaa pale pembeni yakarudi saba, na hali ya mwanzoni Biblia inasema ya kwamba itakuwa ni mbaya kuliko ya mwanzo. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu atusaidie. Sasa basi, kufagia na kupamba nyumba ya mwili ni nini? Jibu ni kwamba ni kufanya maandalizi ya kuwakaribisha tena au pepo. Mtu yeyote anayefanya maandalizi ya kuwakaribisha wageni hufagia nyumba yake vizuri na kuipamba. Vivyo hivyo, yako mambo yanayosababisha kukaribishwa tena kwa mapepo. Kufanya mambo haya ni kufanya maandalizi ya kuwakaribisha tena mapepo haya. Lazima tuhakikishe kwamba hatufanyi mambo haya na kuwakaribisha tena mapepo. Kuna mambo fulani fulani ambayo naenda kuongea na wewe mtazamaji wangu wa Urejesho Television siku ya leo, ambayo yanakaribisha mapepo ndani ya maisha yako, ambayo yanakaribisha shetani katika biashara yako, ambayo yanakaribisha shetani katika ndoa yako. Anachukua kiti anakaa. Mambo haya ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza, kupamba mwili kwa dhambi. Dhambi inasababisha mapepo yarudi kwa kasi. Dhambi inasababisha mapepo yarudi kwa nguvu sana. Dhambi inasababisha mapepo yaliyoondoka yaweze kukurudia kwa kasi. Sasa nifuatilie vizuri na Mungu wa mbinguni atakubariki. Baada ya mapepo kutoka, ni lazima tuwe mbali kabisa na dhambi. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa nini unarudia dhambi, mtazamaji wangu? Ulikuwa mlevi, umeokoka. Leo unajificha, unakunywa pombe. Unajifichia nani, mtazamaji wangu? Unaweza ukajifichia Pastor Anna, ukajifichia Dr. Peter Nyaga, lakini huwezi kujifichia Mungu, mtazamaji wangu. Unaweza ukanywea pombe zako kitandani, lakini Mungu anachunguza hata maini yaliyoko ndani ya tumbo lako. Mtazamaji wangu unayenifuatilia kupitia Urejesho wa Television, usijidanganye. Mungu hadhihakiwi. Achwa na ukimwi miaka 16 alikuwa ananililia ofisini kwangu Dar es Salaam, Tabata cha Ng'ombe, ananiuliza mimi nitafanya nini? Nikamwambia hapa mtoto, hamna cha kufanya, ni kumuomba Mungu rehema ili uweze kusamehewa dhambi zako, na Mungu kwa neema zake na kwa rehema zake atakuponya huo ukimwi. Ndugu mtazamaji wangu, kwa nini yakupate haya? Achana na dhambi, kimbia dhambi kama ukoma, na Mungu atakusaidia. Kwa hivyo dhambi zinasababisha mapepo ya mwanzo yaliyotoka yaweze kurudi. Kama kuna pepo ambalo lilikutoka wakati unaokoka, ujue lile pepo linakutafuta. Kama pepo lako lilikuwa ni uzinzi, kumbuka wale uliokuwa unazini nao wapo hawajafa, wanakufuatilia kila siku. Pepo lako lilikuwa ni uvutaji wa sigara, wavuta sigara wapo wanakutafuta kila siku, mtazamaji wangu. Kama wewe ulikuwa ni mvuta bangi, wavuta bangi hawajafa, wapo wanakufuatilia kila siku, wanasimama pembeni ili jaribu lile lilio kushinda mwanzoni liweze kukushinda tena. Lakini nitakuombea neema leo, mtazamaji wangu, hiyo pepo inayokutafuta, hiyo pepo inayokufuatilia haitakuona tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hivyo tumeona ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa nini uwe mlevi? Kwa nini uwe mzinzi? Kwa nini uwe msengenyaji? Kwa nini uwe muongo? Kimbia dhambi kama zinaa, na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Mwili wao, ndio maana Yesu akasema, angalieni umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakukuta lililo mbaya zaidi. Kitabu cha Yohana 5:14. Yesu Kristo Alimwombea mwanamke akamwambia, enenda na usirudie dhambi tena, yasije akakupata mabaya kuliko yale ya mwanzo. Mtazamaji wangu, nini kinachokurudisha dhambini? Dhambi ni mbaya, dhambi haieleweki, ni tamu leo lakini kesho inakupeleka jehanamu. Unaweza ukafurahia leo mapenzi, lakini mapenzi hayana faida yoyote. Utabeba jeneza la milele, utabeba ukimwi. Juzi nilikuwa naongea na kijana mmoja hivi kanisani kwangu, nikalia sana. Ameoa juzi, ameenda kupima ni mzima, lakini mke wake ana virusi. Kwa nini yakupate haya, ndugu mtazamaji wangu? Mungu akusaidie. Achana na dhambi, kimbia dhambi kabisa. Dhambi haikubaliki, yajayo yanafurahisha. Jinyime vitu vingi, ili baada ya maisha haya utapata thawabu katika jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu, sidhani kama ungependa tena mapepo ya kurundie. Yakija yanakuja kwa ubaya mara saba zaidi. Hivyo ni lazima uwe mbali na dhambi ili uwe salama. Utawezaje kuacha dhambi? Je, ni kwa nguvu zako tu? Jibu ni hapana. Hili linawezekana kwa msaada wa Yesu. Kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 5 na Wafilipi 4 mstari wa 13. Hatuwezi kuacha dhambi kwa nguvu zetu. Hata mimi hapa Pastor Anna Nyaga siwezi kuacha dhambi kwa nguvu zangu, lakini kuna neema inayotoka juu, kuna nguvu inayotoka juu inayoniwezesha. Siwezi kuzini kwa sababu kuna nguvu inayonisaidia nisizini. Siwezi kudanganya, siwezi kuwa tapeli, kudanganya watu, kula pesa za watu ovyo. Kuna nguvu inayonisaidia. Hapo chini ya skrini yetu kuna namba za simu zinaopita. Naomba uandike unatufuatilia au unatutazama kupitia wapi, na Mungu wa mbinguni atatubariki. Tutaendelea baadaye na somo hili. Naomba turudi kanisani tupate matangazo katika jina la Yesu Kristo.
Sema fire, sema fire, ongezea sauti, sema fire, sema fire, sema fire, ongezea sauti. Kamata huyo, kamata huyo, sema fire, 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 sema fire. Sasa unaweza ukakaa. Nataka nifungue hawa kutokana na vifungo waliofungwa navyo. Huwezi kufanikiwa kama umefungwa. Hata ukipewa pesa za mtaji, mtaji utaisha wote kwa sababu uko chini ya kifungo. Lakini unapofunguliwa, macho yanafunguka, unaanza kuona fursa. Lakini kama umefungwa, mtazamaji na msikilizaji, huwezi kutoka, huwezi kuona fursa. Lakini unapofunguliwa unaanza kuona fursa. Baba Mungu waweza, asante kwa watu hawa wako chini ya neema, wako chini ya upako. Kila nguvu inaowatesa, kila madhabahu za uovu zinaofanya kazi juu yao, kila madhabahu za uchawi zinaofanya kazi juu yako, ninaapisha hiyo madhabahu ivunjike moja baada ya nyingine. Kama ni shangazi yako aliyekufunga, popote alipo shangazi anaenda kupigwa na moto huu. Kama ni mjomba aliyekufunga, kama ni mama mkwe wako aliyekufunga, moto huu kamlambe popote alipo katika jina la Yesu. Sema fire. Sema fire. Sijasikia fire yako, sema fire. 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 Ninakufungua kuanzia sasa. Ninakufungua kuanzia sasa. No. You can't. You will. You will. You will. Atoke asitoke. Atoke asitoke. Sema fire. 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 Sema fire.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Be free. Makofi na vigeregere kwa Yesu. Makofi na vigeregere kwa Yesu. Nataka kujua anaitwa nani, ametokea wapi? No. You don't want to talk.
No, I can talk again.
You don't want to talk.
Look there, my mother.
Eh?
Look there, my mother.
Eh?
My uncle.
Your uncle.
My grandmother.
Eh?
We kill me.
Yes.
No.
No. Your mother.
No.
Umesikia?
Can't move
Mama yake ndiye amemfunga. Afunguliwe asifunguliwe? Nauliza, afunguliwe asifunguliwe? Sema fire. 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 In Jesus' mighty name. Mapepo pia yanaongea Kiingereza hapo nyumbani. Mapepo yanajua Kiingereza. Hata wewe ulipo, hata kama wewe ni Mwingereza, mapepo hayaangalii kabila, hayaangalii sura. Ukiwa na mapepo, una mapepo tu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ninatamka umefunguliwa mama. Kuanzia leo usihangaike tena. Usihangaike tena. Usihangaike tena. Ninakufungua kutokana na kila kifungo kiliokufunga kwa jina la Yesu. Nishikie hii mic. Na kufungua kwa jina la Yesu. Na kufungua kwa jina la Yesu. Na kufungua kwa jina la Yesu. Na kuweka huru sasa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu Kristo hapo ulipo, uwe ni nyumbani, uwe kanisani. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Niletee mwingine. Hey, unaitwa nani? Unaongea uongei? Unaongea uongei? Akili yako na ufahamu wako urudi kwa jina la Yesu. Unaitwa nani binti?
Naitwa Alima.
Alima. Una shida gani Alima? Eh? Una shida gani Alima? Eh? Unaongea uongei?
Naongea.
Unaongea. Una shida gani? Ongea kwa sauti Alima. Eh? Eh?
Yaani mnanizingua.
Eh? Wewe. Eh? Eh? Halima nauliza munanijua? Eh, hatukujui Halima, we nani? Eh? We nani Halima? Eh? Halima we nani? Eh? Ongea Halima. Ongea. Ongea Halima, we nani? Na unafanya nini ndani ya Halima? Unaongea?
Kwani niko wapi?
Eh?
Kwani niko wapi?
Uko wapi? Sijui, niambie Halima. Hmm? Halima. Eh? Eti uko wapi? Utaki kusema? Haya, pepo litoke lisitoke?
Toke.
Nauliza litoke lisitoke?
Litoke.
Sema fire.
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 Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Be free Halima. Makofi kwa Halima. Akae hapo. Mnanijua mjui, tunajua jina la Yesu, mapepo hayatuhusu. Mlete mwingine. Ehe. Njoo. Wadada mpo wa kufunga huyu? Ehe. Ndio binti. Unatoka utoki? Eh. Nauliza unatoka utoki? Hmm? Unatoka? Unatoka? Eh? Ehe. Unatoka utoki? Unatoka? Unatoka? Anza kutoka sasa. We nani? Na unafanya nini? Hmm? We nani na unafanya nini? Ehe, utoki. Eh? Utoki. Yatoke yasitoke?
Nauliza yatoke yasitoke?
Yatoke.
Sema fire. Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Be free in Jesus' mighty name. Pa Yesu Kristo makofi. Wachawi hawafai, wananyanyasa watu, wanatesa watu. Hata wewe hapa ulipo nyumbani, umbali sio kizuizi, wala umbali sio sababu. Hapa ulipo pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Hapo nyumbani makofi, mavigeregere hapo kanisani kwa jina la Yesu Kristo. Sema fire. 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 Sema fire.
In Jesus name.
Be free in Jesus name.
Weke huko nyuma ataongea baadaye. Weke huko nyuma. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Madoo.
Nani unaitwa?
Mimi naitwa Madoo.
Una shida gani?
Mimi kwanza ndo mara yangu ya kwanza kuja hapa.
Ndio, una shida gani?
Unavyoniona hivi nina miaka. Yaani kazi yake kubwa. Hebu angalia kwenye mikono. Achi angalia ndo kazi ninayo. Ya jembe.
Ndio hii unaofanya.
Maisha yamekuwa shida.
Maisha magumu, kazi nzito, lakini matokeo hamna.
Mwanaume kila nikikaa nayo ananiacha. Sijabahatika.
Kuanzia leo usife, ishi.
Natamani hata kufa.
Unakaa wapi? Bagamoyo. Kuanzia leo Mungu akubadilishie aina ya maisha, na waliokufunga tunawafunga wao. Nenda ukafunguliwa na ukafanya kazi nzuri iliyo na faida na matokeo. Na wewe hivyo hivyo msikilizaji unayenisikiliza na kuniangalia, na wewe nenda ukafanikiwe kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ile biashara utakayoianzisha kuanzia leo ikupe faida katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Binti yangu mzuri, unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Diana, natokea Kipawa.
Una shida gani Diana?
Kifua kinaniumaga sana baada ya miaka miwili.
Baada ya miaka miwili kifua. Umeenda wapi na wapi?
Nimezunguka mahospitali lakini natumia madawa bado. Bado kinazidi kuuma, kinabana na usiku huwa silali vizuri.
Kuanzia leo hayo mapepo ya kifua yanayokufuatilia, ukutesa na ukunyanyasa, leo iachilie maisha yako. Leo ikuachilie, leo ikuachilie. Nenda kamtumikie Mungu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Twende haraka haraka, muda umeisha. Kijana umeitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Yohana.
Ndio Yohana.
Nimetoka Geza Ulole.
Una shida gani?
Kuna mchawi ananisumbua.
Mchawi anakusumbua. Kuanzia leo yule anayekusumbua tunamsumbua. Yule anayekutesa tunamtesa. Yule anayekuangamiza tunamwangamiza. Katika jina la Yesu. Hey, kila anayekutesa tunamtesa, anayekunyanyasa tunamnyanyasa, anayekuangusha tunamwangusha, anayekufunga tunamfunga. Sema fire. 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 In Jesus name. Mwachilie. Hapa hamna pepo linalotushinda. Hata hilo la kizungu tunaliweza. Tabata cha ng'ombe Dar es Salaam tunaliweza, alitushindi. Iletee huyu. Nenda ukafanikiwe kijana. Una bidii ya kutafuta, lakini kile unachokitafuta hakikusaidii. Utoki. Sema fire. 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 Be free in Jesus name. Makofi na vigeregere kwa Yesu. Njoo mama. Msogeze hivi asivunjwe miguu huyu.
Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza? Liseme kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nitatamka uzima, ninatamka uhuru wako mama. Kuanzia leo, magonjwa yanayokutesa, magonjwa yanayokuandama, aliyekufunga na mfunga, anayekutesa na mtesa, anayekuangamiza na mwangamiza, yeye na familia yake. Kuanzia leo ninatamka uzima wako, natamka uzima wako. Yeye anayekutesa ninamtesa sasa, ninamkamata anayekutesa, ninamkamata anayekufuatilia, ninakamata anayekuhangaisha, ninahangaisha yeye na familia yake. Na mimi nakutamkia uzima kuanzia leo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mama unaitwa nani? Simamishe. Unaitwa nani mama?
Eh?
Unaitwa nani?
Fatuma.
Eh?
Fatuma.
Fatuma. Fatuma, una shida gani?
Moyo.
Moyo unafanyaje?
Unauma.
Unauma. Tangu lini? Eh? Moyo. Mapepo ya moyo yanayokutesa yakuachilie, yakuachilie. Mapepo ya moyo yakuachilie, yanayokutesa, yanayokutesa, yakuachilie, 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 yakuachilie. Kuanzia leo hilo tatizo lisikawahi sikika kwako daima, katika jina la Yesu Kristo.
Unatazama Urejesho TV, tunayafikia mataifa. Urejesho TV.
Ndugu mtazamaji wetu wa Urejesho Television, asante kwa sababu ya kufuatilia matangazo yetu kutoka kanisani. Sasa tunaendelea na fundisho letu. Hakikisha katika skrini zetu kuna namba zinazopita, tuandikie kwamba unatufuatilia kupitia kaunti gani, na pia andika ya kwamba muujiza, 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 na unaenda kupokea muujiza leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakikisha umeambatanisha pia na sadaka yako ya 2000, 1000, 500, 200, kadri ya neema ambao inaotenda kazi ndani yako. Wewe Mungu wa mbinguni atatubariki sana. Tunaendelea na somo letu la siku ya leo ambao linasema ya kwamba jinsi ya kuitunza miujiza. Ninaamini 100% baada ya fundisho hili nitakuombea na miujiza hii ninayofundisha utaipokea papo kwa papo. Wewe unayetafuta kazi, kaa katika Urejesho Television. Mwisho wa fundisho hili nitakuombea na ninakuhakikishia wiki ijayo unapewa kazi. Kila ofisi ulioenda ukaambiwa mna kazi, nitakapokuombea baada ya kipindi hiki nakuhakikishia utarudi pale pale na utapewa kazi. Huyo kijana anayekusumbua, anayekuchumbia, ana wanawake wengi sana nje ambao anakuahidi kesho, anakuahidi kesho kutwa, atakuoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaendelea na fundisho letu. Tunaangalia uwezekano wa mapepo kurudi baada ya kutoka. Tumeona pointi ya kwanza ni kupamba mwili kwa dhambi. Dhambi inasababisha mambo mengi sana katika maisha yetu yasiende. Dhambi yanazuia miujiza, dhambi yanazuia neema ya Mungu, dhambi inazuia mpenyo wa Mungu katika maisha yetu. Pointi ya pili, kupamba mwili kwa uoga. Baada ya mapepo kutoka, yanaporudi na kukuta tayari umekisha okolewa, huleta vitisho ili uogope. Hii inaweza ikafanyika kwa njia yoyote. Tukiruhusu uoga kwa sababu ya vitisho vya shetani, tutazama tena na kuwaruhusu mapepo kutuingia tena. Kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 27 hadi 31. Vitisho vyovyote visitusababishie tumwangalie Yesu tu. Mara tunapoona vitisho vinavyoonyesha mapepo yanataka kurudi, mara ile ile kemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kitabu cha Mathayo 14:27 mstari wa 31, ninasema hivi ya kwamba unapopamba mwili wako kwa uoga, kwa mfano umeenda kwa daktari akakupima akakwambia una virusi vya ukimwi, usibebe ile ripoti ukaiweka moyoni, usibebe ile ripoti ukaiweka kichwani. Beba ripoti ya Jehova ya kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo sisi tumepona. Watu wanapona ukimwi, lakini watu wanakufa na ukimwi kwa sababu gani? Uoga. Ndugu mtazamaji wangu, ondoa uoga.
Umeambiwa una vidonda vya tumbo, ondoa uoga, vidonda vya tumbo vinapona. Umeambiwa una kansa, mtazamaji wangu unayenifuatilia kupitia Urejesho Television, na kuhakikishia kansa inapona kwa jina la Yesu. Yesu Kristo pale msalabani anasema kwa mapigo yake sisi tumepona. Tumepona nini? Tumepona kansa, tumepona ukimwi, tumepona vidonda vya tumbo, tumepona hata kansa inayotutesa, visukari vyote, pressure kwa Mungu ni sufuri. Kwa hivyo ndugu mtazamaji wangu, usiupambe mwili wako kwa uoga, ondoa hofu, ondoa mashaka. Yesu Kristo akiwa enzini, mwimbaji wa nyimbo za Injili anasema mambo yote ni sawa sawa. Kwa hivyo mapepo yanarudi ndani ya mtu kwa sababu ya uoga. Utasoma Yohana 14 mstari wa 27 hadi 30 na kitabu cha Yakobo 4:7. Tunapokemea kwa jina la Yesu, ni muhimu kukumbuka kwamba sio sisi tena, bali Yesu anayeshika mapepo na kuyafunga. Luka 11 mstari wa 21 hadi 22. Tunapokemea mapepo sio kwa nguvu zetu, ni kwa uweza wa Mungu. Unaposema mimi kwa mfano pale kanisani kwangu ninapofundisha alafu nikaanza kutoa mapepo, huwa ninasema kwa jina la Bwana wa majeshi, ewe pepo jini maaba ondoka. Sasa kwa mamlaka ile ile inayotoa mapepo ndio mamlaka ile ile inayotoa ukimwi ndani ya maisha yako. Kwa mamlaka ile ile inayoponya mtu, mamlaka ile ile ndio inaompa mtu kazi. Ndugu mtazamaji wangu, usikate tamaa, usivunjike moyo, lakini fundisho hili, ng'ang'ania muujiza wako uliopatia wapi? Nini kiliokupa muujiza wa mtoto? Nini kiliokupa muujiza wa mtoto? Ulifunga sana mama, ulifunga sana binti ili upate mtoto, lakini baada ya kupata mtoto haufungi tena. Ulifunga ndugu mtazamaji wangu sana ili upate mume, lakini baada ya kupata mume leo hii haufungi. Ndugu mtazamaji wangu, kile kiliokupa muujiza usikisahau. Ulikuwa mtoaji sana, kwa unasimama na watumishi wa Mungu sana, lakini baada ya kupokea muujiza, baada ya kuinuliwa, sasa hivi unasema watumishi wa Mungu wanapenda pesa. Watumishi wa Mungu hawapendi pesa. Watumishi wa Mungu wanalishwa na Mungu. Kabla yako walikuwa wanaishi, kabla yako kuwajua walikuwa wanaendelea. Kile kinachohitajika kwako ni kujiungamanisha na ile neema iliyo ndani ya watumishi. Hapo chini ya skrini yako kuna namba zinapita. Weka 500 yako, weka 1000 yako, weka 3000 yako, weka 5000 yako, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Ndugu mtazamaji wangu, somo langu nataka nilihitimishe kwa kusema hivi ya kwamba jinsi ya kutunza miujiza ndio ilikuwa somo langu. Ninaamini kuna muujiza umepokea na kuna muujiza unaenda kupokea sasa hivi. Nitakapokuombea, ninaamini kuna muujiza unaenda kupokea. Kuna uponyaji unapokea papo kwa papo katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Reverend Anna Nyaga. Tuko hapa Nairobi kwa sababu ya kufungua Urejesho Television na tunahitaji partners, tunahitaji support yako. Wewe unatamani kuwa partner, kuna namba zinapita hapo chini ya screen. Jisajili, jiandikishe kwa shilingi yako 1000, na mimi na mtumishi wa Mungu Dr. Peter Nyaga tutakupigia simu. Labda unahitaji kutuona, kuna namba zinapita hapo. Piga simu, tuma ujumbe, sema mimi nahitaji kuwa partner. Mimi na mume wangu mtumishi wa Mungu Dr. Peter Nyaga tutakupigia simu. Kuna mambo tutakuagiza, kuna mambo tutakuelekeza, na maisha yako hayatabaki vile tena katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee ili muujiza utakaopokea leo usiondoke kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, wewe ni Mungu mkuu. Unaposema ndio hakuna kupinga. Unaposema yes hakuna kusema no. Ninatamka muujiza wa kudumu kwa mtazamaji huyu anayenitazama. Kuna mtazamaji anayenitazama na vidonda vya tumbo. Natamka vidonda vya tumbo vikakauke papo kwa papo katika jina la Yesu. Kuna mtazamaji anayenifuatilia katika Urejesho Television ana ukimwi. Natamka ewe pepo ukimwi, achilia kwa jina la Yesu. Kuna mtazamaji anayenifuatilia kupitia Urejesho Television, mume wake anamsumbua, mume wake anamtesa. Ninatamka hayo mateso, hayo mahangaiko yakaishe papo kwa papo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Muujiza wako utakaopata uwe ni wa kudumu. Shalom shalom. Urejesho Television inaendelea. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Shalom shalom.
Unatazama Urejesho TV, tunayafikia mataifa. Urejesho TV.